Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Wiki hii siku ya Jumatano zilitoka taarifa kumuhusu muuaji wa rapper Nipsey Hussle mwaka 2019 aitwaye Eric Holder Jr. kuhukumiwa miaka 60 kwa kukutwa na hatia ya mauaji ya rapper huyo. Lakini pia usiku wa kuamkia hii leo zikatoka taarifa kumuhusu msanii mkubwa ulimwenguni R. Kelly kuhukumiwa miaka 20 jela kutokana na makosa aliyokutwa nayo huko Chicago ya kurekodi kipindi ambacho alikuwa akiwanyanyasa kingono watoto wadogo. Na sasa hukumu nyingine ya mtu maarufu upande wa muziki kwa nchini Marekani ambayo inategemewa kutolewa itakuwa ni wiki ijayo tarehe 24 siku ya Jumanne, na hii inamhusisha rapper Tory Lanez kuhusiana na ile kesi yake ambayo imekuwa ikimwandama tangu mwaka 2020 kuhusiana na kumpiga risasi na kumjeruhi mguu msanii mwenzake the female rapper Megan Thee Stallion. Tory Lanez tangu mwishoni mwa mwaka 2022 alikuwa behind bars baada ya kukutwa na hatia kuhusika kwenye makosa matatu. Kosa la kwanza, matumizi ya silaha. Kosa la pili, kutumia silaha kinyume cha sheria, yani kumiliki silaha ambayo haijasajiliwa, na kosa la tatu, kumjeruhi msanii Megan Thee Stallion kwa kumpiga na risasi. Na iliripotiwa kuwa makosa haya yote ikitokea kwamba amekutwa na hatia, basi kifungo kikubwa ambacho anaweza kupatiwa ni takriban miaka 22 na miezi 8. Na baada ya mwendelezo wa usikilizaji wa kesi na uchunguzi, makosa haya yote msanii huyu akakutwa na hatia na alitakiwa kuhukumiwa mwaka huu 2023 mwezi Januari tarehe 27, lakini hukumu hii ikaahirishwa baada ya rapper Tory Lanez kubadili timu ya mawakili na kutolewa taarifa rasmi ya kuwa hukumu ya rapper Tory Lanez itatolewa Februari 28. So ni siku kadhaa zimeweza kusalia hukumu hiyo kuweza kutolewa, ambayo itakuwa ni wiki inayofuata tarehe 28, na tension imekuwa ni kubwa sasa. Tory Lanez atahukumiwa miaka mingapi? Je, ni hiyo 22 na miezi 8 kama ambavyo kisheria ilikuwa imekwisha kusemekana ya kuwa kutokana na ukubwa wa makosa hayo yote matatu ambayo tayari amekwisha kukutwa na hatia ndiyo ambayo atahukumiwa ama la? Tusubiri kuona. Hii hapa ni SnS Manager.